Hatma ya wanafunzi eneo la Kaskazini Mashariki sasa iko kwenye njia panda baada ya tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwahamisha walimu wote wasiokuwa wenyeji wa eneo hilo kufuatia mashambulizi ya kigaidi. Mamia ya walimu leo walipiga kambi nje ya ofisi za TSC hapa Nairobi wakiapa kutorejea kazini katika maeneo hayo ya Garissa, Wajir na Mandera.
Nje ya afisi za tume ya kuajiri walimu nchini TSC jijini Nairobi, mamia ya walimu kutoka kaunti tatu za kaskazini mashariki walikita kambi hapa mchana kutwa. Walimu hawa wamekata shauri ya kuhama kaunti za Wajir, Garissa na Mandera baada ya mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara na ambaye yamewalenga watu wasiotoka maeneo hayo. Kwa wiki ya pili sasa, walimu hawa wamekuwa hapa katika afisi za TSC wakitaka kuhamishwa, wakiapa kutorudi eneo la kaskazini mashariki.
Wenzangu wameuawa na pia kuna vitisho za hapa na pale, vijikaratasi vinaandikwa, unaweza uawa wakati wowote.
Never. Even if I'm threatened with an interdiction, better I go home and stay with my family with my interdiction rather than go to an area whereby I don't know the fate of my life.
Huku hayo yakijiri Nairobi, katika kaunti ya Garissa, mbunge wa Ijara Sofia Abdi amefululiza hadi afisi za TSC katika eneo hilo na kuwafurusha wafanyakazi waliokuwepo kabla ya kutia kufuli mlangoni, akisisitiza kuwa hakuna shughuli zitakazoendelea hadi pale pande husika zitakapokutana.
When I close this office, give me my padlock.
Taswira inayoshuhudiwa ikiathiri pakubwa shughuli za masomo katika eneo hilo. Afisi za walimu zimesalia hivi huku wanafunzi wakiwa darasani bila walimu. Wanaoathirika zaidi ni wale wanaotarajiwa kufanya mitihani yao ya kitaifa mwaka huu.
When I went there, I thought it would be a nice place, but with the frequent attacks that have been there, especially insecurity, really we cannot stay there anymore.
Na sasa taarifa kutoka TSC inaashiria kuwa itawahamisha walimu wote ambao sio wa maeneo hayo, hasa kutokana na matukio ya utovu wa usalama ambayo yameshuhudiwa katika siku za hivi karibuni, uamuzi ambao bila shaka ni jambo la kusikitisha hasa kwa wanafunzi wa eneo hilo. Na sasa hatima ya masomo katika eneo la kaskazini mwa nchi inaonekana kuyumba, huku walimu hawa wakisisitiza kwamba hawarejei tena katika eneo hilo kuendeleza taaluma. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.